Nitakwenda na familia yangu nikiwa mwaminifu. Nitakwenda nikiwa mwaminifu. Kanisa hili limetoka mbali. Na mnakumbuka kuna kipindi kile cha giza kanisa, wakati wa mateso, watu wa Mungu walipokuwa wakitafutwa, wakiwindwa, basi watu wa Mungu wakaonekana, watu kama 40 hivi. Ni watu 40 walionekana, ni Wakristo hawa ambao hawakutakiwa, lakini walionekana. Na walipoonekana walikamatwa. Walipokamatwa wakapelekwa katika dimbwi la barafu. Kwenye saa 5 hivi wamewekwa kwenye dimbwi na wakawa wanalindwa watu wa Mungu. Askari akawekwa kwa kuwalinda katika lile dimbwi la barafu. Yule askari katika nafasi ile ambayo alikuwepo yule wa 40, askari akaona kuna kitu kutoka juu kinaning'inia mahali pale alipokuwa huyu wa 40. Barafu kali, wale watu wa Mungu wakafa kwa kuganda, wakawa ni barafu. Yule mtu wa ambaye amefikisha idadi ya 40 ameona kitu kinaning'inia na akatamani aende, na alipofika pale, uwe mwaminifu hadi wapi?
Kufa.
Mmoja alishindwa. Alishindwa. Neno la Mungu linasema uwe mwaminifu hadi wapi? Biblia imejaa watu wa namna hiyo, wengi tu. Tunaamini wao taji zao ziko tayari. Hata wewe na mimi taji zetu zipo, zinasubiri, taji zinatungoja. Uwe mwaminifu hadi wapi? Wapendwa, uaminifu unalipa. Uaminifu unalipa. Uwe mwaminifu hadi kufa. Bwana ameandaa taji, kila mmoja taji imeandaliwa, inakungoja tu mtu wa Mungu, inaning'inia wakati unakuja.